Umekuwa miongoni mwa wale wenye kujikweza, na wewe umo humo. Umeelewana? Wewe umo humo miongoni mwa hao waliojikweza. Umeelewana? Almutakabbirin, wenye kutakabari. Fatakabbarta ani sujud, ukatakabari wewe ukaepukana na kule kusujudi, likaunika minhum, kwa kuwako wewe ni miongoni mwao. Umeelewa? Mungu amuuliza, si kwamba Mungu hajui eh? Tumeelewana vizuri? Si kwamba hajui, Mwenyezi Mungu ayajua yote hayo. Umeelewana vizuri? Qala, akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye huyo Adam. Hadha jawabu min Iblis, lakini lam yutabiq listifhami sabiq. Hii jawabu hili halifanani na istifahamu iliyotangulia. Sawa, li'annahu ajaba bi'annahu innama taraka sujud likaunihi khairan minhu. Hilo ndilo lilomfanya hilo, ule umimi ndio uliomfanya namna hiyo. Wa baina dhalika, na kati ya hilo, bi anna aslahu minan nar, kwa kwamba asili yake yeye yatokana na moto. Wa aslu Adam min at-tin, na asili ya Adam yatokana na udongo. Wa naru ashrafu min at-tin, umeelewana? Na moto ni ashrafu zaidi kuliko udongo. Likauni nar nuraniya, kwa kwamba ule moto ni wa nuru, wa kimoto au wa kinuru au wa kimwanga, sio? Watinu min al-ardhi wa hiya dhulmaniya, na udongo katika ardhi nayo maanake asili yake giza. Sawa, nurani ashrafu min adh-dhulmani. Umeelewana vizuri eh? Umeelewana? Wa hadhihi shabahatu waqad akhtaa fiha lianna maala an-nar ila ramadi alladhi la yantafi'u bihi, kwa sababu kule kupondokea kwa moto ni mwisho wake ni kwenye majivu ambayo hayana manufaa yoyote. Watinu asilu likulli nama nabat, ndiyo maana yake kalinsani washajar. Umeelewana? Naam.
Nilikuwa nakuomba, nataka niulize swali. Iblis aliumbwa wapi? Hapa duniani au kule peponi?
Naam.
Iblis aliumbwa wapi? Duniani au peponi?
Hakuumbwa peponi. Kwani Adamu aliumbwa peponi? Hata Adamu pia hakuumbwa peponi.
Wapi?
Na aliumbwa huko alikoumbwa, lakini sio peponi.
Wapi?
Sasa baada ya kuumbwa, alipoumbwa akamaliza kuumbwa ndio akatiwa peponi, sio
Ilikuwa
eh?
kuna riwaya tatu wanaume hapa.
Mungu anta wa zawjuka aljanna.
Lakini unaona asijui sasa kaumbiwa peponi.
Kuna riwaya tatu nilisoma. Sasa nauliza
Adamu hajaumbwa peponi, na huko alipoumbwa, haiwezekana nikawa ni hapa hapa duniani, lakini hakuumbwa
wapi? Wapi? Si udongo walichukua malaika, walichukua hapa udongo, malaika wamechukua nani ya udongo hapa sehemu
wanani? Walipochukua
wamepeleka juu hapo sasa.
juu ya wapi? Ndio maana nikakwambia juu juu tu, lakini sio peponi.
Na Iblis,
Na Ibilisi pia kaumbwa, lakini sio kwa peponi.
kuna riwaya hata wanasema wanamchukua, ulikuwa anaishi hapa, wamechukua malaika, wamechukua peponi.
Haya, tunachozungumza kaumbwa wapi? Si ndio swali liko hivyo?
Ndio
Basi kaumbwa mahala alipoumbwa, lakini isiyokuwa peponi.
peponi.
Umeelewana vizuri hapo? Tuelewana lakini qala, akasema yeye Ibilisi, ana khairu minhu, mimi ni bora Ndio maana yake mwanadamu ni bora kuliko yeye Ibilisi anavyojiona. Yeye anaangalia umbile, lakini kuangalia mwisho wa umbile. Lakini tumeelewana vizuri hapo? Qala, akasema Mwenyezi Mungu, fakhruj minha, ondoka humo. Wapi? Min aljanna, katika pepo. Waqila minas samawati, lakini kumesemwa ni katika mbingu. Sawa, tumeelewana. Lakini waqila almaana khruj min alkhilqati allati kunta alaiha awwala, toka kuepukana na lile umbile ulilokuwa juu yake mara ya kwanza. Sawa, lima warada, kwa yale yaliyokuja, anna Ibilisa kana yaftakhiru bikhilqatihi, alikuwa Ibilisi akijifakharisha kwa umbile lake. Faghayyara Allahu khilqatahu, sawa, Mungu akabadilisha umbile lake. Faswada ba'da ma kana abyad, akawa mweusi baada ya kuwa mweupe. Wakaba au wakabaha baada ma kana hasana, sawa, na mbaya baada ya kuwa mzuri. Wa adlama baada ma kana nuraniya, alikuwa giza baada ya kuwa ni mwenye mwanga. Na hiyo kawaida, ukifanya dhambi hata kama ni mweupe wa mweusi, dhambi zamfanya mtu wa mweusi, dhambi. Umeelewa? Unaweza kuwa mweupe wa rangi tu, lakini ndani mweusi. Sawa, tuelewana? Ile hajari aswad kule Maka, asili yake ile ilivyoteremshwa mbinguni ilikuwa kama kinoo cha barafu, katika vitu ambavyo Adamu alishuka navyo na ile pia, umeelewa, na fimbo ya Musa na vinginevyo vingi, umeelewana? Umeelewa? Mpaka na pete ya pia ya Suleiman. Kanzu ile Ibrahim. Tumeelewana? Kwa hiyo lile jiwe lilikuwa ni jeupe kama kinoo cha barafu, jeupe pe. Na Mtume asema lau si dhambi za watu, ilikuwa mtu yote mwenye maradhi akienda kule akibusu lile jiwe maradhi yaacha pale pale. Lakini kwa sababu ya dhambi za watu, unapolibusu dhambi za baki pale, limekuwa jeusi sasa lile jiwe kwa sababu ya dhambi za watu. Si tumeelewana? Kwa dhambi ni kitu kibaya. Ibilisi kawa mweusi kwa sababu ya makosa. Waruia, na imepokewa anna Iblis, kwamba Iblis kana raisan ala 12,000 malak, alikuwa ni kiongozi juu ya malaika 12,000. Wa kana lahu janahan, na alikuwa yeye ana mbawa mbili, min zumradi akhdar, kutokana na vito vya kijani, vito vya thamani vya kijani. Falamma turida au turida, sawa, pale alipofanyaje, alipofukuzwa, sawa, ghuyirat suratuhu, ilifanya ilibadilishwa sura yake. Hii turida alipotengwa, hii tafsiri nzuri pale alipotengwa, umeelewana? Ndio hiyo hiyo kufukuzwa, lakini nakla ni alipotengwa ni nzuri zaidi.
Wajaalahu Allahu ma'kusan ala mithali alkhanazir, akamjalia Mwenyezi Mungu ni mwenye kupinda kama mfano wa yule nguruwe. Tumeelewana? Wajaalahu Allahu ma'kusan ala mithali alkhanazir, akamjalia Mwenyezi Mungu ni mwenye kupinda kama mfano wa wale nguruwe wale. Tumeelewana? Tumeelewana? Kupinda sawa. Wawajuhu kalqirada, na uso wake ukawa kama wanyani vile, uso wake kama wanyani, kapinda kama nguruwe, uso kama wanyani. Wa huwa shaykhun a'war, na hali yeye ni mzee mwenye chongo, mzee alafu mwenye chongo, Ibilisi. Wa fi lihiyatihi sab'u sha'rat, na katika ndevu zake hakuna nywele saba. Mithlu sha'ri.